Wa NBC Premier League umekamilika, Ihefu 1 mnyama Simba 2. Wanasema Simba amemlipia kisasi Yanga kwamba
Ndo mahakama ya wanyonge. Simba Sports sasa hivi ni mahakama ya wanyonge. Kwa hiyo sisi ambacho tunakifanya ni kuchukua mashtaka ya kila mtu ambaye ananyanyaswa, unajalishi unanyanyaswa ugenini ama unanyanyaswa nyumbani. Kwa hiyo leo Ihefu kwa kadri ambavyo tulikuwa tumejipanga alikuwa afya hata goli 5, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri mshtaki ambaye amekuja kushtaki kwenye mahakama ya wanyonge alitoa maelezo kwamba bwana, nimenyanyasika kule ugenini 2-1. Tukasema haya, haina shida. Basi mwisho wa siku leo tumekifanya kile ambacho tulipaswa kukifanya. Tumelipa kama ambavyo inatakiwa kulipwa. Kwa hiyo tunaposema Simba sasa hivi ni mahakama ya wanyonge, tukamwambia tulieni wasitoke kwa wanaume afu tuje kudili na hivi vivulana vulana kidogo.
Kwa hiyo Ihefu ni kivulana au hadi Yanga pia ni mvulana?
Yes. Ndani ya michezo, huu ni mchezo wa 5 tunakutana na Ihefu, hajawahi kuambulia hata sare. Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo michezo yote ambayo tumekutana nao tumemfunga. Tumemfunga nyumbani na ugenini. Japokuwa tunapokutana nao mchezo uwe mrahisi, na nikiri kusema kwamba leo baadhi ya wachezaji wetu hawakuwa na michezo mizuri. Tukianza na Saido Ntibazonkiza amekosa nafasi nyingi za magoli, lakini pia Kibu Dennis mkandaji naamini anatunza energy ya tarehe 5 namna ambavyo ataenda kuanzia pale ambapo ameishia.
Sasa kuna suala moja linazungumzwa, Ahmed Ally ameweka wazi kabisa kwamba Yanga sio watani wa jadi tena, kwa National Al Wydad sema Melody huko
Exactly. Sisi tunataniana na Al Ahly. Yes, hao ndio watani wetu. Hawa ni watu wa kawaida ambao tunakutana nao tu Kariakoo, na ni bahati tu ambayo imetufanya tunaishi Tanzania. Yaani hapa tulipo hatustahili. Sijui umenielewa? Yes. Kwa hiyo ni bahati tu na wao wenyewe wajisikie furaha na fahari kushare pumzi moja, hewa moja na mnyama akiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo wao wenyewe wana enjoy. Hii sio yetu. Yaani sisi kuishi hapa Bongo bahati mbaya kaka. Lakini ndio hivyo, Watanzania pia wanafurahi na wanajivunia timu yao ya Simba Sports. Kwa hiyo kiukweli sisi hatuna mtani yoyote kwenye nchi hii. Sisi tunatamani kuwa kama Al Ahly, wao wanatamani kuwa kama sisi. Huo ndio utofauti ya, yani sisi na wao ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema sisi mtani wetu na tumetaniana sana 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 sana.
na National Al
Yes, na mechi ya juzi tumetaniana kweli kweli. Tumetaniana vibaya, tumemaliza pale, bwana ndugu yangu bwana, bwana tumetoka kiume bwana, kanuni bwana kutoa bwana, bwana wewe mwanaume bwana, unakuwaje unaishi Tanzania bwana? Kwa nini usije huku tukatoka hatari, balaa hilo.
Kiarabu kinapigwa tu hapo, Kifaransa, Kiingereza, bala
Ilikuwa balaa. Yaani hapo Kiswahili na Kiswahili pia najua.
wanapiga eh?
Mdogo mdogo.
Aha. Sasa Yanga ni nani wenu kama sio mtani wenu wa jadi?
Kwa hiyo kaka, Yanga ni kama Mtibwa Sugar. Sasa, yani sisi na wao hakuna cha utani, hakuna cha upinzani. Yani kaka tutake radhi kidogo.
Okay, zambi hizo kwamba Yanga ni kama
Kama Mtibwa Sugar tu, yani kama Ihefu.
toba tu
Kwa hiyo usitufananishie, yani una force pilau liwe kande. Hauwezi, kitu kama hicho hakipo kaka. Yani mnyama ni mnyama. Mnyama ana hadhi yake.
Ndio.
Kama mnyama ndo, yani na sisi Tanzania hii yakianzishwa mashindano yoyote, mnyama ndo atakuwa timu ya kwanza. Yani hata yaanzishwe mashindano ya penati, mnyama atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo kaka, ndugu yangu, msifosi. Yani sasa wanafanyisha mbingu na ardhi. Vitu vingine sio vya kulazimisha. Vitu vina flow tu vyenyewe hivi. Na Simba ndio timu pekee ambayo imetolewa kwenye mashindano ya Africa Super League bila kufungwa. Lakini timu zote zimepigwa huko, sijui Nyimba kapigwa, sijui Mazembe kapigwa. Mnyama ametolewa kwa kanuni. Na ndio maana tunasema sisi tunataka kuwa kama Al Ahly, giant wa Afrika. Alafu kuna vitimu vinataka kuwa kama mnyama. Sasa unamfananishaje mnyama na timu ambayo inatamani kuwa? Yaani sisi ndio role model wa timu zote Tanzania. Kaka wewe hujui hiyo?
Leo alikuwa tunamuimba hapa Moses Phiri, Moses P Generali.
General. Hatari sana.
Ni mchezaji ambaye kwenye mitandao ya kijamii za siku hizi mbili tatu kuna mazungumzo mengi yanazungumzwa, hana furaha, hana raha, anatamani kuondoka hivi na vile.
Yes. Kabisa.
Kwako, kwa kiwango ulichokiona leo, lakini pia kwa hayo yanayozungumzwa mitandaoni, una yapi ya kusema?
Kwanza hapo kuna furaha na raha. Hiyo ni uongo bwana.
Cheka na mwanya.
Nacheka na raha ni kwamba ukicheka unacheka na sababu. So unajichekesha tu kama chizi kama unajalala jipya. Unacheka ukiwa na sababu. Nikwambia nimecheka nini? Nakwambia nimecheka kwa sababu tumelipa kisasi cha wadogo zetu ambao wamekuwa wakinyanyasika muda wote. Kwa hiyo kwanza nikizungumzia performance ya General Moses Phiri, miongoni mwa mchezaji professional kabisa wa ligi yetu wa Tanzania ni General Moses Phiri. Na hii iende kwa Robertinho, mzee wa Samba Loketo. Mimi ni miongoni mwa shabiki wa Robertinho. Umenielewa? Yaani mimi ukisema ile Samba Loketo, mimi ni miongoni mwa mshabiki wa Robertinho.
Na ni miongoni mwa mashabiki ambaye natamani kumuona na Robertinho kila siku, kwa sababu naiona Simba Robertinho akipeleka mahali fulani. Na watu wanasema kuisingilie majukumu ya kocha. Lakini mchezo wa mpira, bahati mbaya ama nzuri, ni mchezo ambao unachezwa wazi kabisa. Hadharani watu wanaona. Ikimpendeza sasa Robertinho, kocha la boli. Kocha ambaye toka tuwe Tanzania kwenye ligi kuu ya Tanzania hajawahi kufungwa ukitoa mechi ya FA. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwa Robert, na ili ni ombi tu kwa Robertinho ikimpendeza. Sasa ampe nafasi General. Wewe jamaa simumfukuze. General Moses Phiri ampe nafasi, ni wakati wake kila anapoingia na uzuri tunaiona pacha ya pole sana.
Unaiona pacha.
Tunaiona pacha ya General Moses Phiri dhidi ya Luis Jose Miquissone. Mechi mbili mfululizo. Mtoaji assist ni yule yule, mfungaji ni yule yule. Tunaiona pacha nzuri ambayo inakwenda kutengenezeka. Yaani Robertinho atachagua sasa safari hii aende na nani. Kwa hiyo binafsi ni ombi kwa Robertinho. Ikimpendeza sasa ni muda wa kumpa nafasi General Moses. Tunaposema yule ni Musa tunamaanisha yani hana tofauti na yule Musa ambaye alipiga fimbo wana wa Israeli wakapita kwenye bahari. Kaka.
Miquissone wanasema bado hajakaa sawa sawa.
Na assist mbili mpaka sasa hivi na hajakaa sawa. Na bado hajakaa sawa. Mpaka ambapo tutamaliza msimu. Ana assist
Mbili na hajakaa sawa. Simba inaruhusu sana nyavu kuguswa.
na hajakaa sawa. Yes, hilo ni tatizo kubwa.
Na mnakwenda kwenye mchezo wa tarehe 5 ambao umesema sio Watanzania wale jamaa.
Yes.
Ni kama Mtibwa tu. Uoni kama inaweza kama mkaenda kwenye mchezo mkiwa mna mazingira ya kutokuwa na utulivu kwenye nafasi ya ulinzi?
Nafikiri hii ni dabi ya Kariakoo. Hii ni dabi ya Kariakoo. Miongoni mwa mechi ambayo hutakiwi kuipa 100% ya ushindi ni dabi. Sasa
Kwa sasa hivi ni dabi.
hii ni dabi wao wanavyosema, lakini hii ni mechi ya kawaida
Wewe unasemaje? Kama ya Mtibwa Sugar.
kama ya Namungo alomfunga Azam.
Kwa hiyo utakiwa na hofu ukiingia uwanjani.
Yes, lakini kwa ambavyo inaitwa lazima tumelikuta ili jina dabi ya Kariakoo, tunaishi tu humo. Yes. Kwa hiyo binafsi yangu mimi unauona ni mchezo ambao sisi binafsi tunataka tuanzie tulipoishia. Pale ambapo watachagua sasa tuanzie tulipoishia Tanga ama kwenye ligi kuu. Wao watachagua tuanzie tulipoishia kwa Kibu Denis ama kwa Ali Salim. Wao watachagua kati ya pilau ama makande. Lakini sisi tunahitaji kuchukua alama tatu kutoka kwao. Na inawezekana. Robertinho toka akutane na hao ambao unawazungumzia hajawahi kufungwa kabisa.
Robertinho yeye kufungwa na Yanga.
Hajawahi kufungwa. Hajawahi kufungwa na Yanga, na sidhani kama itakuja kutokea.
Na Yanga. Uzani
Kama itakuja kutokea labda ndotoni, na hiyo ndoto ikitokea tutasimama na kusema astaghfir.
ikitokea
Lazima ukemee pepo.
lazima ukemee pepo.
Hiyo ndoto ukiiota lazima ukemee pepo. Lakini kiukweli tarehe 5 waandishi wa habari mtaenjoy.
Tutaenjoy sana.
Mtapata content.
Kuna pa